Jina alicheze, hujamsikia nani? Benchika. Hujamsikia? Anakwambia kwake ustaa uchezi. Tena ndo anamuuma kuliko hata sisi. Kwa sababu yeye akiongea, yani akiongea kuna watu wanapokea zaidi ya milioni 60 wanapokea sauti yake. Ukiacha wa ndani na ukiacha wa nje, wote wanamsikiliza Ahmed Ally. Wewe unavyofikiri kwenye simu yake anapokea comment ngapi za ajabu ajabu? Sijui unanielewa? Yeye anaumia zaidi kuliko sisi. Sijui unanielewa? Na ukimwona mshabiki yoyote anamtishia mwenzake maisha, huyo sio Simba. Ukimwona mshabiki yoyote anamtishia mwenzake maisha, huyo sio Simba.
Ni shabiki gani sasa?
Brother, umeona Liverpool? Liverpool ikapita njia ngumu kama anazopita Simba. Sisi tunatakiwa tuongee, lakini tusitishiane, tusifukiane mipaka. Sijui unanielewa? Kuongea ndo kujenga timu, kwa sababu si maoni. Mimi nitaongea kama jamani, tunatakiwa tununue fullback namba 2. Wanafikiri mimi sauti yangu watu waisikii? Wanaisikia, na mpira si mchezo wazi. Si unaonekana? Sijui unanielewa brother? Haya mambo ya kutishiana tishiana haya. Haya brother, ameshapita wakati. Na kuna siku moja Simba tulicheza na Power Dynamo Chamazi, mchezo wa pili. Kuna mshabiki mmoja wa Simba alishika bakola, eti kwa mtu yote atahojiwa ataizungumzia Simba vibaya bakola. Ile ni kosa. Wewe unajua mtu katoka wapi huyo? Wewe unamlipia tiketi ya kuingia ndani, unamlipia hela kununua jezi. Acha ongee. Kikubwa sivuke mipaka. Si unanielewa? Simba inamuuma. Lakini ukishamuona mtu anamtishia mwenzake maisha, brother, huyo sio Simba. Brother, sisi tunaumia. Ndio maana tunaongea. Sijui unanielewa? Tusiongee tu kusema eti wewe mtu fulani usije sehemu fulani. Kwani ndio Shomari Kapombe?
Yeah, chezi.
Yeye ndio Chama? Yeye ndio Manula? Yeye ndio Shabalala? Yeye hachezi. Mpigie kelele Shabalala kashindwa kutimiza majukumu yake. Yeye majukumu yake katimiza, kakuita wewe. Si ndio? Majukumu yaliyobaki ndani ya dakika 90 ya Shabalala na benchi la ufundi, yeye kamaliza. Sijui unanielewa? Sasa yeye anataka afanye kazi gani? Simba kaletewa kufanya kazi gani? Sisi mpira wetu, wasemaji wetu wote wapo tofauti na wasemaji wa Ulaya. Manchester United msemaji wao unamjua? Wa Man City unamjua? Sisi ndio wasemaji pekee wanaofanya hamasa. Wa Ulaya ukuti msemaji anafanya hamasa. Vitengo vyao tofauti kabisa. Sijui unanielewa? Ile ndio kazi inomleta Simba Ahmed Ally kutuita. Sasa wewe kama uiamini Simba, baki nyumbani. Sisi Simba tuiamini, uwanjani tutaenda, na ikifanya vibaya tutaongea, na ikifanya vizuri tutaongea. Mimi brother, mechi zote unazozijua wewe Simba zimepata matokeo mabovu, Benjamin Mkapa nimekuwepo. Mimi sikatai kufungwa, sikatai kusuluhu, sikatai kushinda. Tunafungwaje? Tunasuluhu vipi? Tunashinda vipi? Simba kwani iliko pa ishindi nyuma?
Mlishindaje? Ilikuwa inashinda. Ilikuwa inashinda.
Msemaji alisemaje? Kipindi yupo Robertinho, Simba inashinda, watu wanalalamika mpira uchezo vizuri. Msemaji alisemaje?
Nasema tunaenda hivi hivi.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo kuna watu tunashinda lakini wanaona mpira uridhishi. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ndo kama mimi tunaweza tukashinda, lakini tunashindaje? Mbona tunashinda boli alitembei? Simba kusuluhu na Namungo. Alisuluhu. Mimi sikuipokea ile suluhu. Tunasuluhu vipi na Namungo wakati mpira huonekani? Inawezekana vipi Namungo tumweke steka wanne ndo tupate suluhu? Namungo tumweke steka wanne? Sio kweli. Sijui unanielewa? Tunashindaje? Hatukumfunga Yesu. Watu hatukulalamika. Tumelalamika ingawa tulishinda. Kwa hiyo matokeo yote matatu, si ndio? Mimi nayapokea, ila nayapokea kidesign gani? Ya kule Morocco, bahati iliamua matokeo. Bahati iliamua matokeo.
Lakini ni wachezaji gani ambao walikusurprise wewe kwa namna ambavyo uliwaona ukilinganisha na
Wa kwanza Onana. Wa kwanza Onana.
Alikuwa na utofauti gani ukilinganisha na mchezo uliopita?
Onana michezo miwili ya Benchika tofauti Onana Robertinho. Sijui unanielewa? Ukimcheki alivyocheza na Jwaneng Galaxy, Onana tofauti kabisa. Ukimcheki na Wydad, Onana tofauti kabisa. Mimi wa kwanza Onana.
Mwingine.
Mwingine Ayubu, man of the match, au utamtaja nani kwenye ile mechi? Sijui unanielewa? Unaona kabisa sasa katika vile viwango tukopo tunavihitaji sisi mpaka kuja Simba tu tunaviona. Tumeviona kwa Onana, tumeona kwa Ayubu. Ni kipa mmoja mzuri sana Ayubu. Sasa pale hana hata mechi 7 Simba. Sijui unanielewa? Sasa pata, yani hebu vuta picha Ayubu aje kupata wastani mechi 10. Afu aje kupata mechi zenye ushindani kama zile. Unamwona wapi Ayubu? Si Shangaa mimi nikimuona kitu timu ya taifa ya Morocco.
Kwa Manula kama mnaanza kumsahau sasa.
Sasa tutamsahau vipi wakati kipa wetu apiganie namba? Sisi tunataka mtu aliyekuwa tayari, aliyekuwa bora. Manula naye akija kama tayari kashapona karudi, amuoneshe Ayubu, mimi Manula, si ndo tunachokihitaji hiko. Jina alicheze, hujamsikia nani? Benchika. Hujamsikia? Anakwambia kwake ustaa uchezi.
Ndio maana Chama anaanza benchi. Ndio maana Chama anaanza benchi.
Hiyo kusema Chama kwanza benchi ni mipangilio yake yeye. Sisi tunaondoka na kile kitu ambacho anachokianzisha yeye. Sisi tunakibeba. Chama aanze asianze. Sisi tunaheshimu taaluma yake na maamuzi yake. Kitu anachokifanya Benchika, kama hajaingiliwa kwenye maamuzi na akipewa mahitaji yake kwenye dirisha dogo, Benchika bonge la kocha, na kuna kitu kikubwa sana atatuachia Simba. Kwa sababu usitarajie kama Benchika ataendelea kukaa Simba milele. Si unanielewa? Unaweza kukuta wastani misimu mitatu minne akaondoka zake. Lakini katika misimu mitatu minne Benchika kama anapewa mahitaji yake, kuna kitu kikubwa anatuachia.
Kati yako wewe na mtani nenda kwa wa kwanza kwanza robo finali.
Inafahamika Simba robo finali ndio nyumbani kwake. Sasa hivi yaani sisi programu yetu sasa hivi ni nusu. Yanga labda programu yao ni robo finali sawa. Lakini Simba programu yetu ni nusu final na tutafika inshallah.
Jeuli hiyo kuzungumza hivyo unaitoa wapi? Simba hii watu hawaamini, wanaona kama vile mambo magumu au kwa sababu ya Benchika?
Benchika binadamu tu, lakini sisi katika mpira tunamwamini Mwenyezi Mungu. Wewe tafuta rekodi, ni klabu gani kati ya Simba na Yanga wanaojaza Lupaso?
Timu gani kwani? Ishie kujaza Lupaso kwenye mechi za kimataifa.
Mnyama. Mnyama, jibu unalo kaka. Mnyama. Tafuta mashabiki gani kati ya Simba na Yanga wanaojaza Lupaso?
Kwa imani yako ni kwamba mnyama robo finali kama kunywa maji tu.
Robo finali sisi ndo nyumbani kwetu. Sasa hivi tuna kituo cha nusu finali.
Mnaitafuta.
Kituo kinachofuata ni nusu finali, sio robo finali.
Lakini Simba akishinda Mangungu haonekani. Simba akifungwa Mangungu atoke. Hii unaonaje hii?
Hilo siwezi kulisemea kwa sababu No.
Hivi usemi Mangungu. Mambo ya kiwata fulani baada ya mechi bwana mzee wa Msovelo tupishe.
No, mimi siwezi kusema hivyo kwa sababu kwanza naheshimu katiba. Simba ni timu kubwa, ina katiba, ina kanuni. Kwa hiyo wale ni viongozi wetu, wamechaguliwa kwa mujibu wa katiba na wamefuata kanuni na kanuni zote zimewapitisha pale. Kwa hiyo kama kuna mistake basi tutaangalia uchaguzi ujao. Kwa sasa tuache wafanye kazi zao. Ila sisi kila
Mungu aendelee kuwepo mitano tena.
Yeah, kwa sababu bado yuko madarakani.
Baada ya mechi nao unazungumza kauli hiyo hiyo. Baada ya mechi tena mnabadilika, mnasema oh, Mangungu atupishe, atuachie timu yetu.
Kaka, unapooa mwanamke mke wako mbaya utamfukuza, utamrekebisha?
Utamrekebisha.
Basi Mangungu kama akakosea atarekebishwa tu.